وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهيكم عنه، إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت، وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا MOHAMMADYN وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. Hakika ni fursa ya kukumbushana yale ambayo yana munasaba na ibada hii, kwani hakika ni ibada ambayo inafanyika muda mfupi, lakini maisha ambayo yanakwenda kujengwa baada ya ibada hii ni maisha ya muda mrefu. Hivyo basi hizi ziwe ni nasaha kwa bwana harusi wa leo pamoja na bi harusi, lakini kadhalika ziwe ni nasaha vile vile kwa maharusi wa kale na maharusi watarajiwa. Katika mada ambayo ilipendekezwa niizungumze muda huu, ni mada ndefu kidogo, ni hadithi moja tu ambapo Mtume alayhi salatu wassalam alisimuliwa hadithi hiyo na Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha. Mwelezeaji ni Bi Aisha, mke wa Mtume alayhi salatu wassalam, mama yetu. Anayesimuliwa ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ni kama vile yalikuwa mazungumzo kati ya mke na mumewe au mume na mkewe, lakini ndani yake kuna mafunzo mengi tunayahitaji. Pametajwa aina za wanaume katika simulizi hiyo, kadhalika aina za wanawake katika simulizi hiyo. Nitajaribu kuitaja kwa mukhtasar, lakini mwisho Bwana Mtume alayhi salatu wassalam baada ya kusimuliwa alimwambia Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha, mimi nitakuwa kama mume fulani kati ya hao uliowataja, jinsi alivyokuwa anaishi na mkewe. Na pale alipopachagua Mtume alayhi salatu wassalam ndipo ambapo nasi tunatakiwa tupachague. Hadithi hii ni sahihi, anaipokea al-Imam al-Bukhari alayhi rahmatullahi ta'ala, kadhalika wameipokea wanachuoni wengine. Nitaitaja kwa mukhtasar ili nisitumie muda mrefu. Anasema Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha, jalasa ihda ashrata imra'atan fata'ahadna wa ta'aqadna alla yaktumna min akhbari azwajihinna shay'a. Walijumuika wanawake 11, wamekaa kwenye kikao chao, wakaafikiana kwamba jamani, tumekaa hapa, kila mmoja asimulie habari za mumewe, na yoyote miongoni mwetu asifiche chochote kinachohusiana na mumewe. Wanawake 11 wamekutana, Kama ambavyo hukutana siku hizi, na wanapokutana haya wanayasema. Lakini katika haya yaliyosemwa na hawa wanawake 11 tunapata mazingatio. Na alhamdulillah, katika neema ambazo Allah kawajalia wanawake, wanawake wanapokuwa wawili na kuendelea ni ngumu sana kukaa kimya, isipokuwa ndani ya swala. Lakini katika hali ya kawaida ni ngumu mno. Lakini wanapozungumza wanatakiwa wazungumze maneno ya kheri. Kwa hiyo wanawake 11 wamekaa wakaahidiana kwamba kila mmoja aseme ya mumewe bila ya kuficha chochote, ili waone mume bora ni yupi. Sasa kuelezea maneno ya wanawake 11 kwenye muda huu kidogo mtihani, maana hata maneno ya mwanamke mmoja ni shughuli. Wachilia mbali 11. Imraatul Aziz, yule mwanamke aliyemtia kwenye mtihani Nabiyullah Yusuf, habari zake zimeelezewa ndani ya sura nzima. Leo habari za wanawake 11. Allah atufanyie sahali. Qalat alula, wa kwanza akasema akiwa anatoa wasifu wa mumewe, anasema zauji lahmu jamalin ghathin, mume wangu ni mfano wa nyama ya ngamia ambayo haina thamani. Ala ra'si jabalin, tena nyama hiyo iko kwenye kilele cha mlima. La sahlun fayurtaqa, mlima huo si mwepesi ili tuupande tukachukue hiyo nyama. Wala saminun fayuntaqal, wala hiyo nyama iliyopo hapo juu haina thamani ili mtu uvumilie zile tabu ukaichukue hiyo nyama. Si akaeleweka huyo mwanamke? Yaani alikuwa ndo ashamaliza kwa maneno. Mume wangu ni mfano wa nyama ya ngamia asiye na thamani iliyowekwa juu ya kilele cha mlima. Mlima wenyewe kuupanda tabu kweli kweli, lakini nyama iliyowekwa pia juu ya mlima haina thamani ili uvumilie hizo tabu ukachukue hiyo nyama. Maana yake mume ana tabia mbovu na siwezi kustahimili hizo tabia, naishi naye tu, nitafanyaje? Wa pili akasema zauji la abuthu khabarahu, mume wangu mimi sifichui habari zake. Inni akhafu alla adharah, kwa sababu nachelea nikianza kusimulia habari zake hakuna ambacho naweza kukiacha, ana habari ndefu sana. In adhkuruhu adhkuru ujarahu wa bujarahu, nikiwa nitaanza kusimulia nitasimulia yaliyofichika na yaliyodhihirika, kwa hiyo niacheni. Akawa kamaliza. Yani anamaanisha habari za mume wangu ni ndefu sana, nikianza kuzisimulia kikao hiki hakitoshi. Waqalat almar'atu thalitha, mwanamke watatu akasema zauji alashannaqu, mume wangu ni mrefu, mrefu tu, urefu ambao hauna faida kwangu. Kweli mrefu, lakini ni urefu ambao hauna faida. In antiq utallaq wa in askut uallaq, nikiwa nitamzungumzia zaidi habari zikimfikia atantaliki, na hata nikinyamaza nisipomzungumzia mimi kwake nakuwa ni mume au ni mke niliyetundikwa. Naye pia akaishia hapo. Waqalat almar'atu arrabi'a, na mwanamke wa nne akasema zauji kalili tihama, mume wangu mpole mstarabu, hana kero. La makhafata wala saama, siogopi kuupata ukarimu wake, bi maana ukarimu wake nitaupata, wala kunihudumia mimi hapati uzito. Waqalat almar'atu alkhamisa, mwanamke wa tano naye akasema zauji in dakhala fahida wa in kharaja asida, mume wangu akiingia ndani ya nyumba anakwenda kupumzika, wala hafuatilii vile viaibu vidogodogo vilivyomo ndani ya nyumba, hana muda navyo. Wa in kharaja asida, lakini anapotoka huko nje anakuwa mkali kama simba. Wala yasalu amma ahida, wala anaporudi nyumbani hakiulizii kile alichokiacha, kwamba niliacha 10,000 mmetumia ngapi? Wakati natoka kulikuwa na samaki 6 frijini, wamebaki wangapi? Kuku wa jana nilihesabu vipande 12, vimebaki vingapi? Hana mpango huo. Waqalat almar'atu sadisa, akasema mwanamke wa sita, zauji, mume wangu, in akala laffa, anapokula anakula kiroho, mlaji kweli kweli. In akala laffa, anapokula kweli anajua kula. Wa in shariba iltaffa, na akinywa haachi kitu kwenye bilauri, anakausha. Wala yuliju alkaffa liya'lama albatha, wala haingizi mkono atambue ama ajue kile kilichojificha. Tunayafasiri hivyo hivyo, hatuendi ndani, tunakwenda kwenye kipengele cha mwisho ndio tutaeleza zaidi. Waqala almar'atu sabi'a, akasema mwanamke wa saba, zauji ghayaya au ayaya, mume wangu ni mpumbavu fulani hivi, tabaqa, mjinga mwehu, kullu da'in lahu da, Kila aibu zilizopo kwa wanaume wote yeye anazo. Kullu da'in lahu da, kila aibu ya mtu ipo kwa mume wangu. Shajjaki au fallaki au jamaa kullan laki, maana yake nikimfanyia mzaha anaweza kunipasua kichwa au kunipasua sehemu yoyote au akanifanyia yote. Mume wangu si wa kutania. Waqala almar'atu thamina, akasema mwanamke wa nane, zauji almasu masu arnabin, mume wangu papasa yake ni kama papasa ya sungura. Yani anamaanisha moja kati ya vitu viwili. Unapomshika mwili wake ni nyororo mume wake, yani kama vile ngozi ya sungura, au tabia zake ni nyepesi kama ngozi ya sungura. Warihu rihu zarnabin, na harufu yake ni harufu yenye kunukia. Waqala almar'atu at-tasi'a, akasema mwanamke wa tisa, zauji rafi'ul imadi, mume wangu nyumba yake iko juu, ama heshima yake iko juu. Tawilu najadi, ni mrefu wa kusaidia. Adhimu ramadi, nyumba yake ina majivu kweli kweli, jinsi anavyowakirimu wageni mpaka ukiingia jikoni pamejaa majivu. Karibu albaiti minan nadi, na nyumba yake pia iko karibu na vijiwe vya watu ili aweze kuwakirimu. Waqala almar'atu alashira, akasema mwanamke wa 10. Anzeni kunisikiliza vizuri kuanzia hapo. Zauji Malikun, mume wangu ni Malik, jina lake ni Malik. Wama Malik, hivi mnamjua Malik ni nani? Akasema Malikun khairun min dhalika, huyu Malik ni bora na ni mzuri kuliko nitakavyomuelezea. Lahu ibilun kathiratul mabarik, anangamia wengi. Qalilatul masari, hawatoki sana kwenda kwenye malisho. Yani kama vile ngamia wanasubiri wageni ili wachinjwe, wageni wakirimiwe. Wa idha sami'na sauta almizhari ayqanna annahunna hawalik, wanaposikia sauti ya kuja wageni hao ngamia wanaamini kwamba watachinjwa tu. Waqala almar'atu alhadiyata ashara, akasema mwanamke wa 11. Huyu mwanamke wa 11 ndio mwenye shughuli sasa, ambaye anaitwa Ummu Zar'i, mama yake Zar'i, jina lake ni Atika. Na hii hadithi yote inaitwa hadithi ya mama yake Zar'i. Waqalat almar'atu alhadiyata ashar, akasema mwanamke wa 11, na huyu ana asli ya Kiyemen. Anasema zauji Abu Zar'in, mume wangu anaitwa Abu Zar'in, ndio jina lake. Fama Abu Zar'in, mnamjua Abu Zar'i ni nani? Akasema anasa min huliyi udhunayya, ameyapamba masikio yangu mawili kwa mapambo mazuri. Wa malaa min shahmin adudayya, na amenilea vizuri akanilisha vyakula vizuri mpaka nikanenepa. Kanipamba. Tuzisikilize vizuri sifa za Abu Zar'i ambazo alikuwa anasifiwa na mkewe Ummu Zar'i. Nazirudia tena. Anasema mume wangu ameyapamba masikio yangu kwa kunivalisha hereni za thamani, lakini kadhalika ameunenepesha mwili wangu kwa kunilisha vyakula vya maana. Qalat wabajjahani fabajhat ilayya nafsi, na amenipa heshima nami nikaikubali hiyo heshima. Wajadani fi ahli ghanimatin bishiq, wakati ananioa alinikuta niko kwa watu wanyonge sehemu fulani inaitwa Shiq. Watu wangu walichokuwa wanakimiliki ni mbuzi tu. Fajalani fi ahli sahilin wa atib, akantoa huko akanileta kwa watu ambao wanamiliki farasi pamoja na ngamia. Wadaisin wa munaqin, lakini pia ni watu ambao wanalima, hivyo chakula wanacho cha kutosha. Anasema Ummu Zar'in, fa indahu aqulu fala uqabbah, ninapokuwa kwa Abu Zar'in nazungumza chochote wala hanti ila kunikosoa na kunitia aibu. Wa arqudu fa atasabbah, nadeka Usiku nalala, sifanyi kazi yoyote mpaka panakucha panapambazuka. Wa ashrabu fataqannahu, na nakunywa vinywaji vilivyopo ndani ya nyumba mpaka naacha mwenyewe kunywa baada ya kuwa kiu imekatika. Hizi ni sifa za mume wake Ummu Zar'in. Hapa ametaja mambo ambayo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kadhalika aliyataja katika kuwaelekeza wanaume nini wafanye wanapokuwa na wake zao. Siku moja aliulizwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ya Rasulullah, ma haqqu imraati ahadina alayhi, ni ipi haki ya mke wa mmoja wetu juu ya mumewe? Bwana Mtume alayhi salatu wassalam akasema, antut'imaha idha ta'imta, miongoni mwa haki za mke juu ya mume, umlishe mumeo pale utakapokula. Ukila vizuri, mke naye ale vizuri. Wa antaksuha idha iktasaita, na umvishe vizuri mkeo pale ambapo wewe unavaa vizuri. Wa alla tadriba alwajha wala tuqabbih, lakini kadhalika kama unataka kumpiga mkeo usimpige sehemu ya uso, wala usimkosoe mkeo kwa kumtia ubaya. Kisha Ummu Zar'in akamsifia mkwewe, mama wa mumewe, akasema Ummu Abi Zar'in. Sasa nataka kumwelezea baba yake Abu Zar'in, mamkwe. Fama ummi Abi Zar'in, mnajua habari za mama yake Abu Zar'in? Akaanza kueleza sifa zilizopo kwa mama mkwe. Hukumuha radahun, makabati yake ni makubwa. Wa baituha fasahun, na nyumba yake ni kubwa. Bimaana mama mkwe niliye naye Masha Allah ni mwanamke ambaye ana wasaa na nyumba yake inapokea wageni na ina vyombo vingi kwa ajili ya kukirimu wageni. Ni mwanamke mkarimu. Kisha akamsifia mtoto wa Abu Zar'in ambaye alimkuta naye, akasema madji'uhu kamasalli shatbatin, mahali anapolala mtoto wa Abu Zar'in, mashallah, godoro lake laini jepesi. Wayushbi'uhu dhira'u aljafra, na huyu mtoto pia si mtoto mlafi, anakula chakula kidogo anashiba. Maana yake ni kwamba mtoto wa Abu Zar'in si mtoto mlafi, hata ninapoishi naye kwangu hawi kero, chakula kidogo ninachompikia anashiba na anakinai. Kisha akatoa wasifu wa binti, mtoto wa kike wa Abu Zar'in, akasema ama kuhusiana na mtoto wa Abu Zar'in wa kike, taw'u abiha wa taw'u ummiha, ni mtoto mwenye adabu, anamsikiliza baba yake, kadhalika anamsikiliza mama yake. Kisha akamsifia mfanyakazi wa Abu Zar'in, akasema ama mfanyakazi wa Abu Zar'in wa kike, la tabuthu haditha tabthithan, si mbea wa kutoa habari za ndani ya nyumba akazipeleka nje, huyo mfanyakazi. Wala tunaqithu miratana tanqithan, wala haharibu chakula chetu. Bimaana tunampa majukumu ya kupika chakula, anapika kistaarabu, wala hafanyi israf. Wala tamlau baitana ta'shishan, wala haiachi nyumba yetu ikiwa na uchafu. Kisha akasimulia habari nyingine ambayo ilikuja kumkera Ummu Zar'in kuhusiana na Abu Zar'in. Anasema kharaja Abu Zar'in wal awtabu tumkhadu, kuna siku fulani Abu Zar'i alitoka akiwa nyumbani ametuacha vizuri, vyombo vya maziwa vimejaa maziwa. Falaqiya imra'atan ma'aha waladani laha kalfahadaini, huko njiani Abu Zar'i akakutana na mwanamke ambaye alikuwa ana watoto wawili, yal'abani min tahti khasriha birumanataini, walikuwa wanacheza na mama yao. Hapa kuna tafsiri ngumu, lakini nitaiacha kwa ajili ya usalama wa mazingira. Qalat, anasema Ummu Zar'in, Abu Zar'in akaniacha mimi akamuoa huyo mwanamke mwingine. Fanakahtu ba'dahu rajulan sari'a, mimi kwa bakhti nikaolewa na mwanamume mwingine ambaye alikuwa tajiri kushinda Abu Zar'in.
Rakiba shariyan, katika sifa zake ni hodari anapopanda farasi. Wa akhadha khatiyan, lakini kadhalika ni hodari vile vile wa kurusha mishale. Wa araha alayya ni'aman thariya, na hakika alinistarehesha pale nyumbani kwa kunipa vitu vingi vizuri. Wa atani min kulli raihatin zawja, na kila kizuri alinipa viwili viwili au zaidi ya hapo. Na alikuwa ananiambia kuli umma zar'in wa miri ahlaki, Ummu Zar'i, kula vyote vilivyopo ndani ya nyumba, na akija mtu katika watu wako anahitajia msaada msaidie. Anasema sasa Ummu Zar'in, law jama'tu kulla shay'in a'tanihi ma balagha asghara aniyati Abi Zar'in, lau ningelikusanya vyote nilivyopewa na huyu mume wa pili, havina thamani ya chombo kidogo kimoja nilichokuwa nakitumia cha Abu Zar'in. Baada ya Bi Aisha kumsimulia kisa hiki Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Bwana Mtume akamwambia, ya Aisha, ewe Bi Aisha, kuntu laki ka Abi Zar'in li ummi Zar'i, na mimi pia katika kuishi na wewe nitakuwa ni mfano wa Abu Zar'in alivyokuwa anaishi na Ummu Zar'in. Hapa naomba nitoe faida mbili tatu niwe nimemaliza. Faida ya kwanza tunayoipata kwenye simulizi hii ni mapenzi ya dhati aliyokuwa nayo Abu Zar'in kwa mkewe Ummu Zar'in, kiasi ya kwamba Ummu Zar'i alikuja kuolewa baada ya kuachwa na Abu Zar'in, akafanyiwa mazuri mengi, aliishi maisha ya starehe, lakini katika watu ambao hajawasahau ni Abu Zar'in. Waarabu wanasema naqil fuadaka haythu shi'ta min alhawa mal hubbu illa lilhabibi alawwali kam manzilin fil ardi ya'lafuhu alfata wa haninuhu abadan liawwali manzili. Penda popote unapotaka kupenda, mapenzi ya kweli ni yale ya awali. Yule uliyempenda mara ya kwanza ndio umempenda huyo. Kam manzilin fil ardi ya'lafuhu alfata, ni nyumba ngapi ambazo kijana anaweza kuzizoea, leo kaoa hapa, kesho kaoa pale. Wa haninuhu abadan liawwali manzili, lakini mapenzi yake siku zote yapo kwenye nyumba ya kwanza. Hii nafikiri itakuwa ndoa ya kwanza ye. Mume itakuwa mke wake huyu ndio wa kwanza, na mke pia itakuwa mume wake huyu ndio wa kwanza. Hebu mkawe hadithi ya Ummi Zar'in kwa Abu Zar'in. Hii ni kiasi ya kwamba ikitokea Allah awape umri mrefu, mmoja katangulia, awe mke au mume, katangulia mbele ya haki, basi aliyemwacha hana hadithi isipokuwa kumuelezea mwenzake. Kama aliyetangulia ni mume, mke uchungu wake wote ni kumlilia mume kwamba pale nilikuwa na mume na sidhani kama nitapata mume. Kama aliyetangulia ni mke, mume naye pia awe na huzuni kwamba pale nilikuwa na mke, sijui kama nitapata mke. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, mke wake wa kwanza kumuoa ni nani? Bi Khadija radhiyallahu ta'ala anha. Si mnajua habari zake? Yani Bi Khadija kafa miaka na mikaka, lakini jina la Bi Khadija halikauki kwenye kinywa cha Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Alioa wake wangapi baada ya Bi Khadija? Wengi, wakuu kwa wari, walikiwemo kina Bi Aisha, watoto wadogo kabisa, na wengine wakubwa kina Ummu Salama. Lakini siku zote alikuwa akiamka akilala, Khadija, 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 we Khadija, mpaka Bi Aisha akaona wivu, akaja juu, we Khadija, ukilala Khadija, ukiamka Khadija, ukitoka Khadija, ukija Khadija. Khadija ana nini ambacho sisi hatuna? Khadija huyo alikuwa mtu mzima, mimi umenioa nikiwa mwali kabisa. Hebu achana Khadija bana. Khadija, Khadija, Allah amekupa bora kuliko Khadija. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam akasema hapana, Khadija kwangu ni mwanamke wa pekee. Alinienzi kwa penzi lake, alinienzi kwa mali yake, alinikubali wakati ambao watu walinikataa. Lakini zaidi ya hapo, ndiye mwanamke pekee wa ndoa aliyenizalia. Bi Aisha kusikia mambo ya kuzaa tena ikabidi anyamaze, maana hakubahatika kupata mtoto na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Maana yake ni kwamba jamani, wanandoa mkapendane, na sisi wa zamani pia tupendane. Msingi wa ndoa ni kupendana.
Na ndoa ni kama mti, unastawi na kunyauka. Ukiimarishwa unaimarika, ukitelekezwa unanyauka. Kwa hiyo ni lazima ndoa zetu tuzistawishe ili mapenzi nayo baina yetu yastawi. Niliwahi kuzungumza mada mfano wa hii ambayo haijahusiana na hadithi ya Ummu Zar'i. Nikasema katika yale ambayo yanastawisha ndoa ni pamoja na mwanamume kuzingatia mambo matatu. Kwanza, kumpenda mke, lakini pili, kuwa na wivu juu ya mke. Tatu, kutambua kwamba mke wako naye ana moyo wenye damu kama ambavyo na wewe una moyo wenye damu. Mpende mkeo, kuwa na wivu na mkeo, lakini jali kadhalika utu wa mkeo. Kwa hiyo faida ya kwanza tunaipata kwenye hadithi ya Ummu Zar'in ni wanandoa kupendana kwa kufanyiana mazuri mpaka ifike wakati inakuwa vigumu sana kusahauliana. Jamani, hakuna wanaume wanaowakumbuka marehemu? Hakuna wanawake wanaowakumbuka marehemu? Kwamba bora ningekuwa na mume wangu fulani, au bora ningekuwa na mke wangu fulani. Na katika kitu kinachotuuma ni wewe uliye hai kushushwa thamani marehemu akawa bora kuliko wewe. Yeye ndio umeoa mke ambaye kafiwa, alafu anamkumbuka marehemu na wewe uko naye. Hebu imagine yani. Au mwanamke umeolewa na mwanamme ambaye kafiwa na mumewe, alihisi kwako atafarijika, alafu inafika wakati anamkumbuka mkewe kwamba mke wangu ingekuwepo nisingepata madhila ya namna hii. Mke wangu ingekuwepo ingekuwa ashanipigia pasi kanzu yangu. Mke wangu ingekuwepo ingekuwa. Wewe uliopo muda huo unashindwa kufanya nini? Kwa hiyo kwa wale wakale, unapochukua nafasi kama mke, itumie vizuri nafasi hiyo. Na mume unapochukua nafasi kama mume, itumie vizuri nafasi hiyo. Umsahaulishe mkeo madudu yaliyoyapitia zamani hii, umsahaulishe mumeo changamoto alizozipitia zamani. Faida ya kwanza, mke na mume wapendane. Lakini kadhalika katika viashiria vya kupendana, hii mke inamuhusu, mume inamuhusu. Yoyote anayeanza kusema chochote ndani ya nyumba, mwenzake anatakiwa kuwa sikio zuri la kusikiliza mazungumzo ya mwenzake. Mume umefika nyumbani, inawezekana umechoka, umeshavurugwa, unaingia tu, mke anaanza story ambazo haziingii kwenye akili yako. Kuwa mpole, msikilize mpaka amalize. Kadhalika mke uko ndani ya nyumba, ushavurugwa na vitu vyako, anaingia mume, anakuja na stori za ofisini. Kuwa mpole, msikilize mpaka amalize. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, hakika ni katika watu ambao walikuwa busy sana. Yeye ni Rasulullah, ana kazi ya kufanya da'wa, ana kazi ya kufundisha umma, lakini alikaa chini anamsikiliza Bi Aisha, anamsimulia hii habari ya wanawake 11. Mtume alikuwa mtu mzima, yuko busy. Na Bi Aisha pamoja na kuwa alikuwa mke wa Mtume alayhi salatu wassalam, lakini bado alikuwa msichana mdogo, lakini ni mke. Bwana Mtume anamsikiliza. Hakika katika vitu ambavyo vinaanza kuvunja ndoa kabla ya talaka, wanachuoni wanasema kuna talaka inaitwa at-talaqu sukuti, talaka ya kimya. Yaani mke na mume hawana mazungumzo, kila mtu yuko busy ndani ya nyumba. Huyu akiingia na lake na yule akiingia na lake, na akhiru zaman pameingia kitu kingine ndani ya nyumba, simu. Mke anazungumza na mume, mume anachati. Mume anazungumza na mke, mke anachati. Kwa hiyo hapa panaanza maandalizi ya talaka kabla ya talaka. Ule ukimya, kukosa kuzungumza kati ya mke na mume ni sababu kubwa ya kuvunja ndoa. Yape thamani mazungumzo ya mke hata kama ni umbea tu. Yape thamani mazungumzo ya mume hata kama unaona hayana maana. Jamani, tunajua stori za wanandoa. Hivi utakutana na mkeo mwanzo kuzungumza business. Bana, leo nilikuwa biasharani pale, kuna mtu moja mbili tatu, nafanyaje? Unamkera. Kuna stori za ndani ya nyumba hizi hazipigwi nje ya nyumba. Unapokutana na mkeo anakupa umbea. Baba Juma, leo na ubuyu, una kifua? Sasa wewe mwanamke wacha umbea. Ah, mwambie kifua ninacho. Nipe ubuyu mke wangu.
Na mke wako ndio rafiki yako wa kwanza, sio unaingia ndani ya nyumba umekuwa kama simba bana. Hii ni mke anashindwa hata kukupigisha stori za maskhara, anajua utampuuza, utamvua maana. Hapana. Unapokuwa na mkeo ni tofauti na unapokuwa na sisi huku. Yale ni maisha mengine na haya huku ni maisha mengine. Na hakika waliofaulu ni wale ambao wanasifiwa mpaka na wake zao. Yaani ukimuona mke anamsifia mume, huyo mume kafaulu. Na ukimuona mume anamsifia mke, huyo mke naye kafaulu. Huku mitaani tunaishi vizuri sana. Tunapokutana sote watu tunatabasamiana, tunachekeana, tunazawadiana, lakini ndani ya nyumba tukoje? Ndio maana akasema Mtume alayhi salatu wassalam, khairukum khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli. Mbora wenu ni yule mbora kwa familia yake, na mimi ni mfano wa kuigwa katika hilo. Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha anaulizwa kuhusiana na tabia za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ndani ya nyumba. Anasema radhiallahu ta'ala anha, kana alayhi salatu wassalam yakunu fi mihnati ahli fa idha udhina lis-salah kharaja ila as-salah. Bwana Mtume anapokuwa ndani ya nyumba yake anawasaidia wakeze, anajumuika na wakeze, anashughulika na wakeze, watazungumza pamoja, watasaidiana kazi. Unapofika muda wa swala anatoka kwa ajili ya kwenda msikitini. Sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo kama Mtume kaishi hivi, sisi tunakwama wapi? Tusitengeneze nyumba zetu, tuwafanye wake zetu kuwa marafiki zetu, na wanawake wafanyeni waume zenu kuwa marafiki zenu. Kwenye ndoa kuna mengi ya kuzungumzwa, lakini ambalo napenda nihitimishe nalo kwenye hadithi hii na simulizi hii ya Ummu Zar'in aliyokuwa anaisimulia Bi Aisha kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Faida ya mwisho ambayo napenda tuondoke nayo, ndoa inatakiwa kuwa kiunganishi kati ya familia na familia. Haiishii tu kwa mke na mume. Mke na mume wataungana, lakini ndugu wa mke na ndugu wa mume pia wanatakiwa waelewane, kwa kuwa wanaunganishwa na watoto wao wawili. Ndio maana Ummu Zar'in alipata ujasiri wa kumuelezea mama mkwe, tena akamuelezea vizuri. Kupata kumuelezea mtoto wa kambo na wa kike akamuelezea vizuri, akamuelezea mpaka mfanyakazi wa mumewe. Leo zama hizi, muulize mke wako kuhusiana na mamako, uone atakavyomzungumzia mbele yako, sio unapokuwa umsikii, mbele yako. Sio mamako anasumbua sana, mamako mzazi anazungumziwa vibaya na mke wako mbele yako. Jamani, si ndio sisi leo unaishi mjini, mama, baba, kaka, mjomba, shangazi anakupigia simu, mwanangu we, na jambo kidogo naja huko nitafikizia kwako kama wiki. Wewe ndio baba, subiri subiri shangazi, nikaongee nyumbani nione pako. Ala. Jamani, kina mama tuhurumieni. Mnatupa wakati mgumu, mara nyingine tunawakataa ndugu zetu. Na inaweza ikatokea mtu ndugu yake anakuja anamtafutia gesti. Na nyumba kubwa, nyumba inawasa, ana nini? Anajua akifikizia nyumbani huyu hapakaliki, atadhalilishwa au nitadhalilishwa mimi. Haya tunayaishi na haya yanatokea. Lakini Ummu Zar'in aliishi vizuri na wakweze, aliishi vizuri na watoto wa mumewe. Kwa hiyo hata familia mbili ya mke na mume wanatakiwa waishi vizuri. Kuna watu wanaitwa mawifi, sijui hawa mganga wao ni nani, na mawifi wote wanafanana. Na katika watu ambao wake zetu wanawaogopa ni mawifi zao, dada zetu wanaogopwa sana. Yani wifi leo anamuonea gere wifi yake kupendwa na kaka yake. Inawezekana mkeo unampenda, Mmekwenda hivi hivi ukamnunulia kigari hata kivits. Mmekwenda hivi hivi ukamfanyia vitu ili mkeo apendeze, na ndivyo inavyotakiwa. Sasa anakuja wifi dada yako, mnaitwa kikao cha familia, unaambiwa kaka, naona siku hizi umeshikwa, mwanamke amekuweka hapa yule. Kwa nini umemnunulia hadi gari? Haiwezekani. Wakati huo huyo dada yako yeye kaolewa, kajengewa nyumba, lakini hilo alioni, analiona lako wewe kaka yake kumnunulia kigari cha milioni 4 mkeo. Jamani dada, na wewe si umeolewa? Umejengewa nyumba kabisa tofauti na ile mnayokaa. Na wewe si umefunguliwa biashara kabisa? Kwa hiyo na wewe umemteka mumeo. Kama wewe umemteka mumeo, mimi kuna hasara gani kutekwa na mke wangu? Mbona ngoma draw? Kwa hiyo jamani, tuishi vizuri. Upande wa mke waishi vizuri na upande wa mume. Ndiyo maana ya ndoa, kuunganisha watu, kuziunganisha familia, kutengeneza umoja. Kwa hiyo bwana harusi yuko wapi? Tunataraji na wewe utakuwa kama vile Abu Zar'in kwa Ummu Zar'in. Maana Mtume alayhi salatu wasalam mwisho wa siku alimwambia Bi Aisha, na mimi nitakuwa kama Abu Zar'in kwa Ummu Zar'in. Yani kwako wewe nitakuwa kama Abu Zar'in kwa Ummu Zar'in, pamoja na kuwa Mtume alikuwa ni zaidi ya hapo, lakini alitaka kumliwaza mkewe, na wewe ukawe kama Abu Zar'in kwa Ummu Zar'in au zaidi ya hapo. Tunamwomba Allah azza wa jalla ajalie kheri ndoa hii ipite salama salmini, awaruzuku vizazi na familia njema, aifanye kuwa ni sababu ya kuunganisha familia hizi mbili kwa upendo na kwa kuhurumiana. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Ashkurukum ala husni istima'ikum wa mutaba'atikum wa jazakumullahu khairan wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Na afwan kwa kurefusha.